Nemes Green Garden ni wauzaji na wasambazaji wa miche bora kabisa ya parachichi mkoani Njombe. Hivyo basi, kama wewe ni miongoni mwa wanaochangamkia fursa hii ya kilimo cha parachichi mkoani hapa, unakaribishwa Nemes Green Garden kujipatia miche bora iliyostawi na yenye matokeo ndani ya miezi 7. Tunapatikana Maheve, nje kidogo ya halmashauri ya mji wa Njombe, au tupigie simu namba 0753 12 59 98 au simu namba 0626 13 31 45. Ukitaka matokeo makubwa shambani, tumia miche bora kutoka Nemes Green Garden.
Ya, mimi naitwa Valentine Kiage. Mimi nafanya kazi na shirika la kuendeleza kilimo hai Tanzania, ambalo ni shirika mwavuli kwa wadau wote wanaojihusisha na shughuli za kilimo hai kwa Tanzania. Na niko hapa Njombe nikishirikiana TOHM ikishirikiana na NISHIDA, yani Njombe Southern Highland Development Association, ambayo ni associate partner wetu, kwa maana kwamba ni mdau wetu ambaye anafanya kazi moja kwa moja na wakulima kwa hapa Njombe, na tupo hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo ya udhibiti wa mazao ya kilimo hai, kwa maana kwamba kama mkakati mmojawapo ili kuweza kufikia soko la mazao ya kilimo hai.
Tumeweza kuona lengo kubwa ni hawa wakulima waweze kupata certificate ya kuweza kuuza mazao yao Afrika Mashariki na baadaye wakikidhi vigezo waweze kuenda kuuza mazao worldwide zaidi. Labda mpaka sasa ni vikundi vingapi mmeshavisaidia kupata certification ya kuweza kuuza mazao yao?
Kwa Tanzania sina data ya sasa hivi, lakini tuna vikundi visivyopungua 100 ambao tayari vimeshapewa certificate kwa maana ya kuuza mazao kwa kutumia alama ya ubora ambayo inaitwa kilimo hai ndani ya, kwa hiyo wana uwezo wa kuuza ndani ya Afrika Mashariki, kwa maana kwamba anaweza kuuza Kenya, akauza Uganda, akauza Rwanda, akauza ya Uganda.
Njombe, wakulima wa mkoa wa Njombe hususan memba wa NISHIDA wana uchu sana kuweza kufikia hizo hatua. Labda wamejipanga vipi sasa kuwasaidia hawa wakulima waweze kufikia malengo kwa wakati?
Sawa sawa. Hii ndio maana ya hii semina ya leo. Semina ya leo ilikuwa ni kujaribu kufundishana, kwa sababu hawa wataenda kuwafundisha wakulima wengine. Hawa tunaita multiplier. Wapo hapa wajifunze namna gani wanaweza kukizi vigezo vya kilimo hai, ili waende wakatengeneze, wanapowafundisha wakulima wawaelekeze namna gani waweze kufanya nini ili waweze kupewa certificate, kwa maana kwamba wawasaidie kuwaelekeza ni nini kinatakiwa kifanyike ili waweze kucomply na standard hizo za Afrika Mashariki.
Naamini hakuna mafanikio yasiyokuwa na changamoto.
Yes.
Labda ni changamoto gani ambazo mnakabiliana nazo sasa kuwasaidia wakulima hawa?
Changamoto tunazokumbana nazo ni kwamba wakulima wanafanya mbinu za kilimo hai, lakini kuna kwenye kumbukumbu, hapo ndio kwenye shida. Utunzaji wa kumbukumbu kidogo unawapa shida. Wanafanya vizuri kwa shambani, lakini ukiomba wakupe kumbukumbu ili uweze kujiridhisha, imekuwa ni shida. Na hiyo ni moja ambayo vitu ambavyo tumevisisitiza sana katika semina ya leo, ili hawa waweze kuwasaidia wakulima kutunza kumbukumbu, kwa sababu kumbukumbu kwenye unapozungumzia kilimo hai ni kitu cha msingi sana.
Labda kwa kumaliza, nini rai yao koko wa Tanzania waishio mkoa wa Njombe kuhusiana na kuboresha kilimo hai?
Kwa maoni yangu kwa wakulima wa Njombe ni kwamba kilimo hai kinawezekana. Kilimo hai kinawezekana, kilimo hai ni bora sana kwa maana ya afya, ni bora sana kwa maana ya mazingira, ni bora sana kwa maana ya soko.
Jina naitwa Heri Nyagawa, mimi ni mwanachama wa NISHIDA. Lengo la kuja hapa leo, tumekuja kujifunza zaidi kuhusu kilimo hai, kwa maana ya kwamba mazao tunayolima au matunda tunayolima yasiyotumia kemikali. Na zaidi zaidi kwa leo mafunzo yetu yalikuwa yanajaji hasa masuala mazima ya utunzaji, uvunaji na uuzaji jumla wa matunda ya kilimo hai pamoja na bei. Na tunachotaka baada ya kutoka hapa tupate bei tofauti na watu wanaolima kilimo cha kemikali, tofauti na kilimo hai. Kilimo hai kiwe juu zaidi kuliko kilimo cha kemikali.
Kumekuwa na changamoto sana za kupata certification ya kuweza kuuza matunda nje ya Tanzania, Afrika Mashariki, I mean, na worldwide. Hili kama wakulima mmejipanga vipi?
Sasa hili kutokana na TOAM ni kama wafadhili wetu wa kututengenezea hii certificate ya kilimo hai, ni maana kwamba ni kama wametuletea msaada, kuna fedha ya msaada kutoka TOAM ambao watatusaidia kupata hii certificate kwa bei rahisi zaidi kuliko zile gharama ambazo wao huwa wanazitoza huko kwenye kilimo hai sehemu zingine tofauti na huu msaada wa shirika la TOAM.
Kuna watu wanatamani kujiunga na NISHIDA, lakini wanashindwa namna ya kujiunga. Unawaambia nini?
Nawakaribisha sana. NISHIDA ni taasisi ya wakulima wote, lakini lazima wao wamesajiliwa au ni mwanachama wa NISHIDA. Kwa hiyo karibu kwenye ofisi zetu pale Chaugingi ili apate usajili au mwanachama wa NISHIDA apate fursa kama hizi za kilimo hai tunazojifunza leo.
Naitwa Gilead Gilson Mwanzalila, ni mkazi wa kijiji cha Igima, kata ya Igima. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo tumekuja kupokea mafunzo ambayo yatatuwezesha kuja kupata vyeti vya kilimo hai. Kwa hiyo kiujumla ni mafunzo ambayo yanahusiana na kilimo hai kwa ujumla.
Labda hapo awali mlikuwa mnakumbana na changamoto gani, na baada ya kuanza kupata elimu mnatarajia nini sasa?
Asante. Awali changamoto tulizokuwa tunakumbana ni vile kwenye masoko. Manake mtu kama unalima kilimo kawaida, manake soko lake lipo chini, lakini ukilima kilimo hai manake bidhaa inakubalika na walaji wa nje, ambayo inakuwa haina masharti magumu na ina soko zuri.
Labda mnatarajia baada ya kupata hii elimu mtaenda kufikia malengo ambayo mnayataka?
Ndiyo, tunavyopokea elimu hii inatuwezesha kututoa kwenye hatua hii tuliyokuwa nayo na kusogea kwenye hatua nyingine ambayo sasa tunaingia kwenye kilimo ambacho kinakuwa na matarajio makubwa zaidi.
Unawaambia nini wakulima wengine sasa ambao hawajihusishi na masuala mazima ya kilimo hai waweze kujiunga na masuala mazima ya kilimo hai?
Asante. Ninawaalika walio wengi ambao wanalima kilimo cha kawaida wajiunge, tuingie moja kwa moja kwenye kilimo hai ambapo sasa tutakuja kupata faida kubwa kwa ajili ya uuzaji mazao yetu na masoko ya uhakika.
Lania Crispin Mwanyika.
Okay, hebu mama tuambie, mnakutana na changamoto gani zaidi kwenye kuzalisha kilimo hai?
Tunakutana na changamoto ambazo hatuna vile vinini vitendea kazi ya kutengenezea hivyo vilimo hai. Halafu wengi bado hawajaelewa kilimo hai, hata ukimweleza bado hawezi kuniamini.
Sasa watu ambao hawakuelewa pale unapoelekeza maana ya kilimo hai, unatumia mbinu gani kuwaelekeza ili waweze kuelewa?
Natumia mbinu ya kuwaelimisha kidogo kidogo na kuwaonyesha kama ni bustani ya mboga niliyolima kwa kutumia kilimo hai, waone yani kwa mifano, ndio kidogo wanaweza wakahamasika.
Labda unawaambia nini sasa watu wengine ambao hawajihusishi na kilimo hai lakini wanatamani kuingia kwenye masuala mazima ya kilimo hai?
Nawaambia wajiunge kwenye vikundi, huko ndio watakakopata elimu ya kilimo hai.
Leo hapa tumekuja kujifunza juu ya majukumu ya uongozi. Kwa mfano, majukumu ya mwenyekiti na msaidizi wake, na majukumu ya katibu na msaidizi wake, vile vile majukumu ya mhazina, majukumu ya mhazina, natakiwa wafanye nini katika kikundi husika.
Lengo kubwa ni nini?
Lengo kubwa ni kutaka kujua kumbukumbu za shughuli wanazozifanya.
Wamezungumzia masuala mazima ya kilimo hai. Kama wakulima, mnaenda kujipanga vipi sasa kwenda kukabiliana na kuongeza ubora wa kilimo hai?
Kama wakulima, Tumejipanga sasa kuwa kuna umuhimu wa kufanya shughuli za kilimo hai, kuhamasishana, kukaguana katika mashamba yetu na kujikumbusha juu ya utunzaji wa kumbukumbu za shughuli nzima ya kilimo hai.
Labda kuna changamoto zote ambazo unakabiliana nazo kwenye kuhamasisha masuala mazima ya kilimo hai?
Ndiyo, changamoto zipo kwa sababu huyu mkulima inatakiwa apewe elimu kwa utaratibu. Mkulima mwingine unaweza ukamwelekeza juu ya kilimo hai asiwe anaelewa, lazima naye apewe elimu.